Naomba niongee ukweli. Kwanza wana jina, pili wana hela, tatu wana silaha. Sijui kama jamii wanajua hicho kitu. Hawa wasanii karibia wote sasa hivi wanatembea na bastola. Kuna siku na mimi naomba yani kuna hii ni interview sasa hivi naifanya ya pili, naomba niseme ukweli. Nimeomba, naomba hii issue jamani tuistopishe, kwa sababu tutafika sehemu sio pazuri. Watakutana watu na bifu zao. Umeshalala na mwenzangu, tuko kwenye mazingira ya pombe, mimi nina jina, mimi nina hela, wewe una jina, wewe una hela, wewe una silaha, mimi nina silaha. Unafikiri kinachofuata ni nini? According to him kwamba Kajala hawakuona, hawakuweza kuelewana. Kwa hiyo yeye akasema basi wewe endelea kama unavyotaka, lakini kuna madhara ndo haya, umeelewa? Kwa hiyo hili ni kosa la yeye kama mzazi, ndio maana mtoto anakuwa hivi mwenza. Of course tunagombana kwa maneno, kwa vitendo, unaelewa, frying pan zinaruka, high heel viatu vinaruka, ngumi zinaruka, lakini tunaelewa kwamba that's part of life. Lakini hayo maisha ni ya kwetu sisi ya ndani. Wazazi wangu waliyapitia, wazazi wake, wazazi wangu waliyapitia. Sio kwamba drama zilikuwa hazipo zamani kama hizi ambazo zinafika kwenye social media, zilikuwepo.
Kwa kuona na vitu kama hivyo. Ilikuwa rahisi vipi kumtoa Shaa kwenye ile maisha ya kwenye mitandao na kumweka kwenye maisha ambayo wewe unayataka?
Alafu watu issue nyingine ndio hiyo hapo, naomba niongee, naomba mrushe hii hapa. Tunaamini kwamba mwanamume ndo anamcontrol mwanamke kwenye biashara zake. Mimi si mcontrol Shaa kwenye biashara zake, lakini kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo inaamini kwamba mwanamume ni kichwa, kwa hiyo mwisho wa siku kama kuna maamuzi yamefanyika kwa upande wa mwanamke au mtoto, ni kwamba yamefanyika na mzee. Mimi sijafanya tangia alivyoanza mziki Shaa aliniambia okay, naomba nisainiwe MJ Records. Hiyo inaitwa record deal. Sawa? Naomba uwekeze kiasi fulani, tutarudisha kiasi fulani na faida kiasi fulani. Lakini yeye alikuwa na management team nyingine. Sijawahi kummanage Shaa hata siku moja. Yeye alichosema ni kwamba naomba kama unaamini kipaji changu, naomba hapa mwanzoni, naomba nisainiwe kwenye MJ Records. Kwa maana record label ni kwamba sisi tunawekeza hela kwenye kurekodi wimbo, kushoot video na kufanya promotion. Baada ya hapo sisi hatuhusiki, ni yeye na management. Kwa hiyo management ya kwanza ilikuwa Unity Entertainment ambayo iko chini ya AY. Kwa hiyo management ya kwanza ya Shaa ilikuwa ni AY, wala sio mimi. Watu hawajui hilo, naomba mnisaidie kulifikisha kwenye jamii. Alivyomaliza mkataba wa miaka 4 au 5 kama sijakosea na AY, chini ya kampuni yake Unity Entertainment, hawakusaini tena. Akaja akasaini na Mkubwa Fella na Babu Tale, ndo akaanza kufanya kazi za Sugua Gaga. Kuna kazi sasa wakaja kuzitoa baadaye hapo ambazo zilikuwa chini ya management mpya, lakini mwisho wa siku mimi mpunga chini ya project za AY niliwekeza hela na mpunga wangu ukarudi na faida juu. Kwa hiyo nashukuru Unity Entertainment. Nilivyowekeza kwenye alivyokuwa chini ya Mkubwa Fella na Babu Tale, piga hela sana. Sugua Gaga, kudada deki. Yaani hela ilirudi, alafu niliwekeza hela ndogo sana. Afadhali zile project za kwanza zilikuwa za kishuashua, zilikuwa zina gharama, naomba niseme ukweli, sijui zamu yangu mpaka shoga, hizo zote zilikuwa ni project zimesimamiwa na AY. Umeelewa? Zilikuwa glamorous. Unajua makeup, location, sijui nini na nini. Alivyosaini management na Mkubwa Fella na Tale, budget ya video Sugua Gaga mpaka imeisha laki nane.
Yaani ni pesa ndogo sana, 800,000.
Laki nane. Lakini.